Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Watu watatu wamefariki dunia mara baada ya miili yao kuungua kwa moto katika eneo la ndani ya msitu wa hifadhi ya Korogwe Fuel, kijiji cha Sindeni, wilayani Handeni, mkoani Tanga. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga mchunguzi amesema jana tarehe 23 Septemba 2024 majira ya saa 3:45 usiku polisi walifika katika eneo la tukio katika msitu huo na wakafanikiwa kukuta miili hiyo ikiwa imeungua. Na wanasema baada ya uchunguzi wa awali miili hiyo iliyokuwa nje ya gari ilibainika ni ya jinsia ya kike, na ndani ya gari kiti cha nyuma ulionekana mwili mwingine ambao umeungua moto hadi kupoteza sura na hujabainika ni wa jinsia gani. Na uchunguzi unaendelea ili kuweza kubaini watu hao walioteketea kwa moto ni akina nani na nini kiliwatokea kabla ya mauti, na waliofanya tukio hilo kama wamefanyiwa na mtu basi waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tarehe 23 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 3:45 usiku ilipokea taarifa huko katika eneo la ndani ya msitu wa hifadhi ya Korogwe Fuel kijiji cha Sindeni na kata ya Sindeni wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, kuna gari ndogo inaungua moto na pembeni yake kuna watu wawili wanaungua moto. Askari polisi walifika katika eneo hilo na kukuta kweli kuna gari aina ya ST lenye namba T 305 EAL inaungua moto na pembeni yake kukiwa na watu wawili wameungua kwa moto. Baada ya uchunguzi wa awali, miili hiyo ilikuwa nje ya gari ni ya jinsia ya kike na ndani ya gari kiti cha nyuma ulionekana mwili mwingine ambao umeungua moto hadi kupoteza sura, haujabainika ni wa jinsia gani. Jeshi la Polisi linaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya uchunguzi ili kubaini watu hao walioteketea kwa moto ni akina nani, nini kiliwatokea kabla ya umauti wao, na waliofanya tukio hilo ni watu gani, ili waweze kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linatoa rai kwa wananchi kushirikiana na polisi kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kukamilisha uchunguzi wa tukio hili la kinyama kwa binadamu.